Mkuu wa Bodi ya Uainishaji wa Filamu nchini, Dr. EzekielMutua, amewashauri viongozi wa vyuo vikuu wawe wabunifu katika kusaidia jamii kukua kisanaa. Akizungumza kwenye kongamano la viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini lililoandaliwa katika ukumbi wa Kenya School of Government, kaunti ya Mombasa, amewataka viongozi hao kujihusisha na mambo ya manufaa wala sio ya kuleta vurugu wala uchonganishi katika jamii.
You have time. Time is on your side. Age is on your side. Some of you are not married. Some of you are free from the boundaries of nature. You are so fresh, so clean, so undiluted, so uncorrupted. You are the people. When you say student power, I want you to mean it because you got the power to change the world, to change this country. You got the power. You have the energy, the time, the years, and the yes, you have the power. I want you guys to know what you have and who you are. And it's not just about insulting. We got it all wrong. Being a student leader is not being an activist or confrontational and abusive or bullying. Being a student leader is engaging and stretching your mind and your brain.
Aidha, amewataka vijana walete mawazo yenye ubunifu wa kuelimisha jamii kwa njia ya kisanaa ili kupiga vita dhidi ya ukeketaji, lugha chafu na kuepuka vita baada ya uchaguzi.
How do we end female genital mutilation? How can you play a part in that campaign? How do we bring an end to dirty content, obscenity, vulgarity? How can you play a role in that campaign? How do we bring an end to hate speech and incitement? How do we support NCIC to ensure that come 2022, there will be no post-election violence? Because you played a role, you went back to your villages, you spoke to your people, you encouraged the youth there to refuse to be used to promote violence and hate speech. So this is where
Vilevile, mkurugenzi mkuu wa kutetea visa dhidi ya ukeketaji Bernadette Lololayu amesema ipo haja ya kujumuisha wanafunzi wa vyuo vikuu ili kupiga vita visa vya ukeketaji.
FGM is an intergenerational, cultural way of life that is passed from the older generation to the younger generation. So for us, we already have in place the Youth AntiFGM Network Kenya, and what we are seeing is that we need to bring the university students on board because they need to go back home and change the narrative. We cannot change the narrative only from the gatekeepers who are the elders, but we need the elders to give the mantle to the young people.
Rais wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Bernard Karanja, ameongeza kwamba viongozi wa vyuo vikuu wako tayari na wangetaka kuhusishwa katika mikutano na viongozi wa taifa hili ili kujadili masuala yanayoathiri jamii. Akizungumza kwa niaba ya viongozi wenzake, amewashukuru walioandaa mkutano huo ambao wanasema utasaidia pakubwa jamii ya sasa.
We need to be at the table where decisions are made. We need to have a place in the national conversation. We cannot talk about taking this country forward without talking about how student leadership is going to be incorporated. We lead of a population of over 10 million students. Come to Kenyatta University, where I have over 70,000 students. Go to any other university where we have over even 100,000 students. These are people who listen to us. Therefore, we need to have a place where we can say that we can do this as a country, we can move this way, and this is the way to go as a country. Therefore, thank you so much.
Tunavyofahamu, vijana ndio viongozi wa kesho na safari ya kesho hupangwa leo. Nikiripotia LavishHat TV, jina langu ni Edmund Modime.